Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqawiyi sultanu alwadih burhanu almabsut fi lwujudi karamuhu wa ihsanu taala majduhu wa azza izzuhu wa tajalla mulkuhu wa azuma shanu khalaqa alkhalqa lihikma wa tawa alaiha ilma wa basata lahum min faidhi lminna ma jarat bihi fi aqdariha alqisma. Amma ba'd. Naam, mtazamaji wangu wa chaneli yako unaipenda sana hii chaneli ya Tawalani Online TV. Chaneli hii inakuletea masomo mbalimbali na hususan imejikita chaneli yako hii kwa kukuelezea siri ya Qur'an katika tiba. Yani maana yake tunaitumia Qur'ani namba zake, tunatumia Qur'ani herufi zake, tunatumia Qur'ani maneno yake, tunatumia Qur'ani aya zake, sura zake kwa ajili ya kuondosha matatizo yanayokusibu wewe mtazamaji wangu. Ni kwa namna gani utaondoa matatizo yako kwa Qur'ani? Basi kaa katika chaneli yako ya Tawalani Online TV hii, na itaweza kukusaidia sana kukupa elimu mbalimbali na maarifa mbalimbali ili uepukane na shida hiyo ambayo inakutatiza, iwe ni ya uzazi, iwe ni ya maradhi, iwe ni ya kutaka kazi, iwe ni ya kuongezewa cheo. Alhasil kwamba kuna utaalamu mkubwa sana ambao huo ukitumika vizuri katika Qur'ani al-Karim, mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya namna yake. Leo chaneli yako unaipenda sana inataka kukuelezea alama za mtu aliyerogwa, yaani katika zile dalili 300 ambazo zinampelekea mtu kufahamu dalili hizi kwamba yeye amesibiwa na uchawi. Kabla sijaingia katika mada hiyo, nadhani unaisubiri sana nikueleze dalili, lakini kwanza nikufahamishe, je, Qur'ani al-Karim inaufahamu uchawi? Ndiyo, jawabu ni ndiyo. Ndani ya Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka aya nyingi sana ambazo zimeutaja uchawi, lakini ule uchawi wenyewe ikawa umetajwa ndani ya mara 60. Yaani uchawi ndani ya Qur'anul Karim umetajwa mara 60, na katika Qur'ani uchawi umetajwa kwa matamko mbalimbali. Kuna tamko kama vile as-sihru, yani lina maana ya uchawi, as-sahara wachawi, sahir, tusharun, mashurun. Haya ni matamko yanayofidisha uchawi ndani yake. Lakini katika idadi ya namba 60 ndio idadi ile ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowekea Qur'ani yake katika upande wa hizbu. Yaani Qur'ani ina vifungu 60 ambavyo vifungu hivyo vinakwenda kupambana na uchawi wowote ambao utakuwa umekusibu, ili uepukane na uchawi na mambo yaende katika mustawa na hali ya aina yake. Wewe una taarifa kwamba katika Qur'ani kuna kitu kinachoitwa fitna, na Mwenyezi Mungu amesema wal fitnatu ashaddu min alqatli. Hili tamko fitna ni tamko ambalo idadi yake ni ile ile ya idadi ya uchawi, kwani uchawi ni miongoni mwa fitna za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na fitna ya uchawi ni fitna kubwa, kwani yufarriquna baina almar'i wa zawji. Hii inapelekea mke na mume wakagombana, mtu na baba yake wasielewane, mtu na bosi wake wasielewane, mtu na mfanyakazi wake wasielewane, kwa sababu ya uchawi ambao mtu anautengeneza ili kukuharibia wewe maisha yako. Tawalani Online TV hii imelitambua ikaamua kukupa dalili ambazo hizi ukizifahamu vizuri itakupelekea kujua kwamba umerogwa. Kwa hiyo unatakiwa urudi katika siri ya Qur'ani ili uepukane na tatizo hilo la kurogwa. Kwa mfano, tatizo la kwanza, wataalamu wanatuambia kwamba miongoni mwa alama 300 leo alama hii ichukue, ni miongoni mwa alama zinazompelekea mtu kujua amerogwa. El khawf, yani uoga, kujihisi wewe huna amani mara kwa mara, moyo wako kuhisi kwamba hauna amani, ni muoga wewe, una tabia ya kuogopa ogopa, hofu hofu, kuona kama labda leo mimi nakufa au kuna mtu amekufa. Yani unajitengenezea mazingira ya hofu wewe mwenyewe mpaka unakuwa mnyonge sana. Ukiwa una alama hii ya hofu mara kwa mara unajikuta una hofu, hii ni ishara na dalili miongoni mwa dalili 300 ambazo tunakuletea katika chaneli yako hii Tawalani Online TV ya kwamba wewe umerogwa. Ukiwa una hofu, yani una tabia ya uoga uoga, na huna sababu za kuletewa huo uoga, mwenyewe tu unajikunja, huna raha, furaha huna katika maisha yako, una hofu hofu. Hii ni kwamba wewe umesibiwa na uchawi. Namna gani utatatua tatizo lako hilo? Rudi katika siri ya Qur'an na insha Allah mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na pia zipo dawa maalum za kuondosha tatizo hilo na vile vile aya maalum za kuondosha tatizo hilo. Halikadhalika, dalili nyingine inayopelekea mtu kuonyesha kwamba yeye amerogwa ni kuumwa na kichwa kwa muda mrefu. Yaani wataalamu wanasema esudaa, kichwa. Kichwa kinakuuma sana kiasi kwamba wewe yani huna amani, mara kwa mara unakuwa na tatizo la kichwa. Ikiwa wewe unaumwa na kichwa mara kwa mara, kichwa kinakusumbua, kichwa hakisikii dawa yoyote, mara kwa mara, mara kimeuma upande wa kulia, mara upande wa kushoto, mara kimeuma hapa mbele, mara kimeuma hapa nyuma, mara kimeuma eneo la shingo, kiasi kwamba kugeuka huwezi. Mimi nikwambie, ukiwa na dalili hiyo ni ishara kabisa wewe umerogwa na unahitajika uwapate wataalamu wa siri ya Qur'an wakutibie kwa kupitia jina lako na aya zinazoendana na jina lako na aya zilizotaja uchawi na kubatilisha uchawi. Inshallah mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Halikadhalika kukosa usingizi. Hii ni miongoni mwa dalili za mtu aliyorogwa. Yaani hata awe amefanya kazi ngumu kiasi gani, lakini usiku hawezi kupata usingizi. Hata iwe amejichosha mchana kwa namna gani, usiku halali, anang'amua macho tu hivi, anasikiliza ya dunia yote, yeye usingizi kwake haupo. Na hata kama yeye atajilazimisha kwa namna gani, hawezi kulala. Ukiwa wewe una tatizo la kutokulala mara kwa mara, unakuwa macho katika wakati wa usiku, na hiyo itapelekea wewe mwili wako kupungua muda baada ya muda mwingine, na utapata madhara makubwa, na kuna hatari sana ya akili yako kuharibika, waliyadhu billah. Ikiwa wewe una tatizo la kutolala, wallahi nikwambie kabisa kwa maelezo ya wataalamu mbalimbali, basi wewe itakuwa umerogwa. Dalili hiyo usipuuze, lazima uonane na wataalamu na hizo namba zinazopita katika mbele ya skrini yako uzitumie sana ili uweze kuondokana na tatizo hilo. Insha Allah, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, matatizo yote yanakwenda kuisha. Halikadhalika katika huo upande wa usingizi, kuna wale ambao wanalala lakini wanashtuka shtuka, yaani analala alafu usiku anapata ule usingizi tunasema kwa Kiswahili wa mang'amung'amu, usingizi ambao si usingizi wa kutosha, bali ni usingizi mara ameshtuka, analala kidogo mara ameshtuka, si hauendani na zile ndoto mbaya. Swala la ndoto mbaya litakuja, lakini ule usingizi ambao dakika moja ameamka, dakika mbili ameamka. Ikiwa wewe unalala na kuamka, unalala na kuamka, halikadhalika hupati raha ya usingizi, mimi nikwambie tu, hiyo ni moja katika dalili ambayo kwa kweli ya mtu aliyorogwa. Nikupe dalili ya mwisho, nisikuchoshe sana, lakini zipo dalili 300 na wewe mwenyewe utahesabu katika dalili tulizokuanzia mpaka hapa, utajua ni dalili ngapi, na insha Allah mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake ukipata siri ya Qur'an, ambayo Qur'an ina hizbu 60 na Qur'an imeutaja uchawi mara 60 na Qur'an imetaja fitna mara 60. Tukatumia siri ya namba 6 iliyokuwepo hapo, insha Allah mambo yanakwenda kufunguka na uchawi wote unakwenda kuisha. Nikutajie dalili hii ya mapigo ya moyo kwenda kwa spidi sana. Hii nayo ni miongoni mwa dalili za mtu aliyorogwa, moyo wake kuhisi unakwenda mbio na akidhani ana presha, akienda kupimwa presha, presha haionekani, lakini yeye moyo wake unakwenda spidi sana, anakuwa na tatizo la mapigo ya moyo mara kwa mara. Ukiwa una dalili hiyo, mtazamaji wangu wa Tawalani Online TV, wallahi nakushauri kutana na namba hizo hapo, yani kutana na mwenye namba hizo, mtafute aweze kukusaidia insha Allah. Kwa taufiki ya Allah atatumia Qur'an na siri zake kukuondoshea tatizo hilo. Mimi nikwambie, baki katika chaneli yako unayoipenda sana hii, na mshauri mwenzako aingie katika chaneli hii, kwani inaleta faida kubwa sana. Nimalizie kwa kusema kulikuwa na bwana mmoja amerogwa na mwanamke, na yeye akamwambia hivi, fa anti allati in shi'ti ashkaiti aishati, yani wewe kwa ulivyotaka maisha yangu yote umeharibu, Wa anti allati in shi'ti an'amti balia, lakini pia kama moyo wako utaufanya safi, inawezekana pia maisha yangu ukayafanya safi, kwani uchawi ni roho ya mtu kubadilika, ikatoka kwenye hali nzuri ikaenda kwenye hasadi. Na ndio maana akamwambia hiya sihru illa anna lisihri ruqyatan wa inni la ulfi laha ad-dahru raqiya. Anasema kwamba mimi sina shaka, najua huo ni uchawi umeniroga, lakini uchawi una dawa yake, na nikwambie uchawi una dawa yake. Hayo ndio maneno ambayo ameyasema Ibnul Maluhi akianukuu kutoka kwa yule aliyerogwa, na akamwambia aliyemroga kwamba roga utakavyoroga, lakini uchawi una dawa yake. Unataka kujua dawa yake ni ipi? Basi baki katika chaneli yako hii ya Tawalan Online TV. Insha Allah mambo yatakwenda katika musawa na hali ya aina yake. Wabillahi tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.